Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Kuna mtu anahitaji kusikia maneno haya ya kumpa moyo. Inasukumwa ndani yangu kuongea yafuatayo kwa wale watu ambao wamesikia neno la Mungu na neno la Mungu limewaelewesha wapi kuna tatizo, wapi panatakiwa parekebishwe, wapi wanatakiwa badilike. Sasa shetani asianze kukusemesha maneno ya kukatisha tamaa, kwa kuambia kwamba wewe hii huwezi, wewe hii huwezi kutoka. Tena nakupa na mifano, unaona wa kwenu hivi na hivi na hivi na hivi. Tumeelezewa mambo ya madhabahu kwenye somo la dhambi, kwenye masomo yako kama matano hivi yanazungumzia dhambi. Mwingine anakatishwa tamaa, wewe unaona hutaweza hivi na hivi. Ujue hiyo sauti, tuweze kuomba Mungu. Tukiomba magotini, tumwambie Mungu, ninaomba. Kila siku tunahitaji kuomba Mungu atupe roho ya kupambanua, roho ya kupambanua kwa usahihi, ili tuweze kupambanua hii sauti ni ya kwangu binafsi, binadamu, ni sauti ya Mungu au ni sauti ya shetani. Hizo sauti tatu tuweze kuzibadilisha, kuzitambua, kuzitofautisha. Sauti inayokuambia maneno yanayoendana na neno la Mungu, huyo mara nyingi ni Roho Mtakatifu. Tena sauti inayokuambia uende njia nyembamba, njia ngumu, mara nyingi huwa ni Roho Mtakatifu. Sauti ya kibinadamu na sauti ya shetani huwa zinafanana. Zinakuambia uelemee katika kuendekeza mwili, uelemee katika njia rahisi, njia pana, njia nyepesi, njia ya mkato. Ndio sauti ya aidha ni shetani au ni wewe tu binadamu, ubinadamu wetu unatusumbuaga. Mimi wanasema hivi, na nadhani Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha tu pia mimi. Mwanadamu yoyote kama bado una pumzi ya uhai, au mwanadamu unayemuombea wakati bado ana pumzi ya uhai, shetani asikuletee wazo kwamba huyo mtu hawezi kufunguliwa, kwamba huyo mtu hawezi kubadilishwa. Huwa hata naomba na msihi Mungu, namwambia Mungu, huyo mtu bado ana pumzi ya uhai, una nafasi ya kuongea naye akabadilika. Hawa watu ninaowaombea bado wana pumzi ya uhai. Ipo nafasi ya wao kusikia neno la Mungu, hata kama sio kupitia mimi, wakaielewa kwa lugha wanayoielewa wao, wakabadilika, wakaacha dhambi. Tusikate tamaa. Kama umeambiwa mambo ya kubadilika, unaona ni magumu, hiyo ndio njia nyembamba tuliyoitiwa. Omba Mungu akupe neema na hekima. Neema na hekima. Tena neema na hekima na nguvu za kimungu, nguvu za kiroho. Wengine ni neema, hekima na nguvu hata za kimwili. Kwa sababu mwingine anaweza kuona mimi kufunga siwezi. Hakuna mwanadamu asiweza kufunga. Kuna kufunga kwa njia moja na nyingine. Nitawaambia kama kuna mama zangu wale ambao wanakunywa madawa bado wanamwamini Mungu awaponye, sawa. Wanakunywa dawa mbalimbali mara tatu kwa siku, sawa. Kuna vitu, njia nyingi unaweza kufunga mpendwa. Usiache kufunga. Kunywa dawa wakati unasubiri Mungu akuponye. Kama bado imani yako inakuongoza unywe dawa, sawa. Lakini ina maana punguza kuongea sana. Aina ya vyakula unavyokula. Sio lazima ule vyakula vinono vinono. Sogeza masaa ya kula. Kunywa basi maji. Funga umekunywa maji. Unajua kufunga kunaogopesha kama hujainua imani ukathubutu. Ukithubutu utamshangaa Mungu, nakwambia. Magonjwa mengine yanaondokaga hivi hivi yenyewe tu. Ukiinua imani ukasema mimi hapa Mungu, hii shida niliyo nayo ni kufa na kupona. Ukifikia hapo, unajua mtu ambaye anashindwa kufunga, anatoa sababu fulani na zingine, hajabanwa na shida. Pendwa, kuna ambao wanabanwa na shida, anasema liwalo na liwe, ninafunga kama Esther. Esther alisema kama nikifa na basi wacha nikife, nife.
Kwa hiyo mpendwa, ninaomba mtu apewe moyo na huu ujumbe, nimesukumwa kuongea. Usikate tamaa kuhusiana na kufunguliwa kwako. Wewe fanya bidii. Mwingine anasema mimi sasa mbona Roho Mtakatifu anachelewa kuja, kujazwa, unyakuo utakuja. Shetani asikuharakishe. Bwana Yesu Roho wake Mtakatifu haharakishwi. Huwa anasemaga Roho Mtakatifu hahongwi. Mungu hahongwi. Hata hii sadaka tunazozitoa hatumuongi Mungu. Hakuna. Au tunazitoa si kuharakisha majibu. Hamna. Tunazitoa kutii na kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana ni katika ile njia kuendelea kugonga, kutafuta, kuomba. Tunapofunga hatumlazimishi Mungu afanye kitu, hatumharakishi. Yeye haharakishwi, ni mfalme, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mwingine anaweza kaona wewe unatakiwa ufunge mwaka, unatakiwa ufunge miaka. Sasa utafanyaje? Utamsusia Mungu? Utamnunia? Utanungunika? Hapana, nyenyekea, mwambie Mungu, nitaendelea hivi kukutafuta, naomba unipe tu muda, nipe neema, usinitoe duniani mpaka niwe nimefunguliwa ili shida. Usinitoe duniani mpaka niwe nimemaliza kazi yako. Usinitoe duniani mpaka niwe nimejazwa Roho wako Mtakatifu. Mungu, kuna watu hata hivi hali yangu hii niliona sasa hivi, mimi nionyesha jinsi gani naweza nikashuhudia watu Kristo. Mtu akija tu kuongea na wewe kwenye simu, yule ambaye mlizoeaga kusema naye umbea, tafuta njia ya kuchomekeza neno la Mungu, ili wanaokuletea maneno ya uzushi na yasiyo na maana wapungue. Kosa lingine tunaingiaga kwenye kuongea. Unaweza ukafunga wewe huongei isipokuwa mambo muhimu tu, unapunguza kuongea. Wanawake tunaongea sana, Mungu atusaidie. Mimi mmoja wapo huwa naambiwaga hapo umeongea mno, narudi kutubu. Kwa hiyo nakuwa makini, nikitaka kusema kitu nasema kitu, ninamaliza. Yako njia nyingi za kufunga. Tunaopenda kuangalia mahubiri, unaambiwa hapana, angalia mhubiri huyu tu. Alafu tunaopenda kuangalia vitu vingine kwenye mtandao, mapishi, napenda kuangalia mapishi, bustani, kulima, kufuga. Naambiwa hapana, wakati wa mfungo ni mahubiri tu. Ukimaliza mahubiri, sikiliza, kuna wale wamerekodi neno la Mungu. Ni Biblia tu inasomwa. Kuna channel fulani ni za Kiingereza. Kuna channel moja nini? Ana video moja inaenda masaa sijui ni 8 sijui ni 11. Ni King James ya Kiingereza, ni Agano Jipya, ingine ni Agano la Kale. Vinginevyo naambiwa sasa zima, nitoshe. Naanza tu kutafakari na Bwana. Sio kwamba sifanyi kazi zangu, kazi ya kuajiriwa inaendelea, lakini mfungo unaendelea. Namsihi Bwana. Unaanza kupewa majina ya watu, unaona nyuso za watu au majina ya watu. Aya, sasa ombea huyu, naombea. Huku nafanya kazi, kwa sababu kazi yangu ni mtandaoni kwenye kompyuta. Naomba, ninaomba, ninabeba. Unasikia limetokea tukio fulani, unaambiwa haya, wabebe hawa watu. Pendo wa Mungu, kuna jinsi ya kukaa na Mungu, yaani sekunde yoyote tunataka tuwe tayari mwana wa Adamu atakaporudi, Bwana Yesu atakaporudi. Usikate tamaa katika kufunguliwa kwako. Kumbuka shetani ni king'ang'anizi. Ukiwa katika kufunga ndio analeta majaribu, ndio zile ndoto ambazo hazitakiwi. Kuna wengine wananishuhudia ndoto haziachi. Usikate tamaa. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Labda uongeze siku za kufunga, uongeze jinsi ya kufunga, endelea kusoma neno, endelea kukataa, endelea kukemea. Hakikisha unajichunga, umevaaje. Utashangaa wakati wa kufunga ndio unaambiwa Roho Mtakatifu anakuambia hizi nguo nataka utupe hii, hii, hii na hii. Tena utupe. Sisi huku kuna maduka unajua mitumba. Ukipeleka duka la mitumba wanakupa risiti, serikali inakurudishia pesa. Unaambia hii tupa. Tupa. Pochi hizi, gamba la nyoka, sijui gamba la nini. Kuna pochi za zamani unakuta mtu unazo za magamba magamba, zimekaa magamba magamba hivi. Hata kama ni fake, Roho wa Mungu anakuambia hii hapana. Tupa. Unatupa. Unatupa. Tena inabidi utupe kwa vificho, maanake watu nyumbani kwako wakiona watakushangaa umechanganyikiwa.
Yani ufalme wa mbinguni unatafutwa na wenye nguvu. Neno ambalo pia nimekumbushwa niseme kwa wale ambao wanaona mimi sasa hali yangu ninakopita sina sadaka ya kumtolea Mungu. Mpendwa, una sadaka. Sadaka ni wapi? Wakati Mungu anakuonesha jinsi gani utapata pesa, ufanye kazi upate pesa, uuze kitu ulicho nacho upate pesa ya kutoa sadaka. Inategemea Roho wa Mungu anakuongozaje. Mwingine wakati unasubiria hayo, unajitoa mwili wako dhabihu iliyo safi. Ina maana unaingia kufunga, unafunga kwa ajili ya huduma tu, unafunga kwa ajili ya mtumishi wa Mungu tu fulani au watumishi wa Mungu fulani, unafunga kwa ajili ya watu wengine. Huwaambii, ni siri yako na Mungu. Hutangazi. Unafunga kisiri kwa hekima, taratibu, wakati Mungu anakutengenezea njia. Hujiombei kitu chako hata kimoja. Mtu usiseme huna sadaka ya kumtolea Mungu. Zipo. Una vitu vya thamani. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anashuhudia ushuhuda wake. Alitoa viatu akamaliza. Alitoa mikanda hii mikanda ya suruali akamaliza. Alitoa TV akamaliza. Alitoa mpaka makochi. Yeye yani alipitishwa kwenye kipindi kigumu kabisa cha kiuchumi. Na ameitwa kutumikia Mungu hapo. Na nadhani alikuwa, kama sikosea, alikuwa tayari anamtumikia Mungu. Lakini anatafuta Mungu amtengenezee njia. Ndio tunasema nini? Kusikia, kupambanua, kusikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia ufanye nini? Watoto wako wanapitia pagumu. Watoto wako unawaona, shetani anawaburuza kushoto na kulia. We, funga mkanda. Funga, waombee tena. Unapowaombea watoto wako, kwa kila mtoto tafuta watoto wengine watano au zaidi wa kuombea watoto wako. Ombea watoto yatima, watoto wa mtaani wako wangapi? Ombea watoto wa rafiki zako, ndugu zako nao wajua wanapitia, na usiwaambie, wataje kwa majina. Mungu, mtoto ambaye ana shida kama mtoto wako, unatafuta ndoa. Mimi nikwambie ni vitu vya ajabu, acha tunyamaze tu. Kuna mama mmoja alikuwa anashuhudia ushuhuda. Aliolewa kwa kushangaza, alikuwa anaombea kanisani kwao, alikuwa anasema mimi nisubirie kwanza, mbariki dada fulani na fulani na fulani kwanza, manake wao wamesubiri muda mrefu kuolewa. Mungu alimfungulia tu njia. Ilimpendeza tu Mungu kufanya hivi. Kwa hiyo hapa tunapeana moyo. Hii ni safari ya kustahili kwenda mbinguni. Usikate tamaa kuhusiana na kufunguliwa kwako, ila hakikisha ukiomba, unaomba ukijua Mungu hauna plan B, Mungu ndio jibu. Alafu mengine Mungu atakutendea. Barikiwe sana. Amina.